Wakilishi kutoka hapa Tanzania. Tukianza na kwa upande wa Young Africans, wao pia wamefanikiwa kufuzu katika hatua ya awali wakimtoa Wiliete FC kutoka kule Angola. Sasa mara baada ya mchezo ule kutamatika, mambo yalikuwa mengi, mizozo ilikuwa mingi sana bwana, kocha hivi, kocha vile, lakini kupitia afisa habari na mawasiliano ya klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe, yeye bwana ametuthibitishia kwamba kocha Romain Folz bado yupo sana mitaa ya Twiga na Jangwani. Naomba nimnukuu namna ambavyo Ali Kamwe alizungumza. Ali alisema kwamba msimfananishe kocha wa Manchester United na kocha wa Young Africans Romain Folz, wanaweza kufanana rangi tu, lakini kimbinu wameachana mbali sana. Hata yeye Ali Kamwe haelewi Manchester United nini ambacho wanakipitia, lakini kimsingi kocha bado yupo sana Young Africans. Lakini pia aligusia akasema hii vita ambayo tunaiona nje kwamba kocha hafai, kocha hana mbinu, hii ni vita baina ya Yanga na Yanga yenyewe. Lakini wana mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mbeya City, Juma Shabani, inasemekana kwamba pengine ikawa ndio mechi ya kumpa mkono wa kwaheri kocha huyo.
Unajua kwenye midahalo hii ya kisoka, si ndio? Ikishafika hatua kwamba mwalimu anaondoka, mwalimu anabaki, wanakuja baadhi ya viongozi wa juu ya klabu wanaanza kutetea. Mara nyingi moshi huo unaanza kufanyaje? Unaanza zaidi kuanza kufuka. Ukianza kwenye hizi changamoto tuliona kipindi cha kocha Miguel Gamondi baada ya kupoteza mechi yake ya kwanza dhidi ya Azam FC, ilianza fununu kama hivi, lakini viongozi wengi wa klabu ya Yanga walikuwa wanakuja public wanazungumza kwamba bado ana imani na nani?
Ndio. Sahihi. Na kocha.
Na kocha Miguel Gamondi. Lakini baada ya sasa kwenda kupoteza mechi ya pili dhidi ya Tabora United, nadhani kila kitu kilienda kufanyaje? Kwenda kubadilika. Na pia haikuwa tu kwa upande wa viongozi, hata kwa upande wa mwalimu mwenyewe.
Viongozi pekee.
Nakumbuka kwa mara ya mwisho anaenda kwenda kufanya mazoezi na wachezaji ilikuwa ni katika viwanja vya Gymkhana. Aliulizwa pia naye kuhusiana na hilo swali na alireact sana, kwa maana ya kwamba hakupenda kuulizwa kwamba bado ataendelea kubaki kwenye upande wa kikosi cha Yanga ama anaweza akafanyaje akaondoka kwa asilimia kubwa. Lakini nadhani ni moja kati ya changamoto. Unajua makocha huwa anaondolewa kwa sababu nyingi kwenye upande wa timu.
Sawa sawa.
Sababu ya kwanza ni mwalimu kutokuwa na mahusiano mazuri dhidi ya wachezaji. Sababu ya pili ni mwalimu kutokuwa na mahusiano mazuri pamoja na viongozi, si ndio? Lakini huwa pia kuna kushindwa kuwa na mahusiano mazuri kati ya mwalimu pamoja na benchi lake la ufundi.
Ni kweli. Benchi la ufundi.
Yes. Kwa hiyo vikitokea vitu kama hivi, mara nyingi sana uongozi huwa unabariki moja kwa moja kuweza kufanyaje, kuweza kuondoka kwa upande wa mwalimu. Lakini tukirejea, Romain Folz ana tatizo na wachezaji, hatujui mimi na wewe, si ndio? Ana tatizo kati yake pamoja na benchi lake la ufundi, ni jambo ambalo pia hatujaliona pia kwa asilimia kubwa, kwa sababu hata ukiangalia kwenye mechi ya juzi Yanga walivyokuwa wakiscore magoli, unaona benchi la ufundi linasimama, wanaenda kukumbatiana kwa pamoja.
Ni kweli. Hatulifahamu.
Lakini vipi mwalimu hana mahusiano mazuri pamoja na uongozi wake wa juu, kitu ambacho hao viongozi wametoka public wameweza kuzungumza na kusema kwamba wako sawa pamoja na mwalimu. Nilimsikiza pia hata Alex Ngaya alizungumza akasema kwamba wale wote wanaomcriticize mwalimu inawezekana hawajui nini, hawajui mpira.
Mjumbe.
Kama uongozi bado wana imani na mwalimu. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na kuweza kuona kwamba kwenye mechi dhidi ya Mbeya City ni ipi hatima ya kocha Romain Folz kuelekea kwenye upande wa mechi zinazofuata.
Mechi zinazofuata.
Bahati nzuri hapa kati tutakuwa tuna international pia break.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa ni World Cup eh?
Yes.
Yes.
Sawa sawa.
Mimi niongezee hapo ambapo ametoka kumalizia Juma. Katika maneno yote ambayo alizungumza Bwana Ali, mimi naondoka Ali Kamwe, naondoka na mstari wa kusema Yanga inashindana na Yanga wenyewe.
Ali Kamwe.
Yes.
Ni ukweli kabisa. Kinachomsumbua Bwana Roman ni kitu kimoja, Betha. Sio matokeo, ni performance ya timu. Itazame Yanga iliyopita, Miloud Hamdi. Itazame ya nyuma yake tena,
Ramovic.
Sid Ramovic.
Said Ramovic. Itazame nyuma yake Gamondi.
Gamondi.
Itazame nyuma yake Nabi.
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 Mimi nafikiri mwalimu wa mwisho ambaye alikuwa anacheza mpira wa namna hii wa Yanga hivi ni sio Kaze ambaye alikuwa,
Cedric Kaze.
Cedric Kaze.
yes, alikuwa Kaze, kwa sababu Kaze alianza kwa kocha mkuu, wasaidizi wake akawaniniza na kocha magolikipa Blama Liankuru ambaye ni Mrundi mwenzake.
Yeah.
Hapa katikati zikaja Yanga tofauti, ambapo ndo wale nasema Yanga inashindana na Yanga yenyewe. Mimi naamini kabisa ni ukweli, kwa sababu Yanga zilizopita hazikuwa zinashinda mechi kama ambavyo leo inashinda, lakini pia zina dominate.
Sahihi.
Lakini Yanga ya leo inashinda kama zinavyoshinda nyingine, lakini kwa maana performance watu wakitazama timu yao wanaona sio hii, ni hicho tu.
Sawa, lakini nirudi kwako Abduli Mkenge. Unadhani hizi ambazo zinasikika, hii minong'ono, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba wengi wape wasikilizwe, wanahoja.
Wengi wape, lakini hawa wachache wasikilizwe.
Wasikilizwe.
Yes.
Sawa, unadhani kwa Young Africans itakuwa ni wakati sahihi wa kuachana na Romain Folz?
Mimi nafikiri ni mapema sana.
Maana wameenda mbali, wanasema kwamba niliona mmoja kati ya shabiki wa Simba akisema kwamba kocha hacheki, lakini vinavyoendelea vinachekesha. Sasa unadhani hiki ambacho mashabiki wanakitaka kwamba kocha pengine,
Kwanza amesema hivyo ni ushabiki wa Simba wa Yanga?
wewe ni shabiki wa Simba?
Mandala?
Yeah, of course ilikuwa ni Mandala anasema kocha hacheki, lakini namna ambavyo tunavyoona uwanjani vinachekesha.
Hiyo kali sana.
Wameenda mbali, wanasema kocha bwana hatotiki Oktoba. Sasa hizi rumors ambazo zinaendelea, unadhani ni wakati sahihi wa Young Africans kuachana na kocha?
Mimi nafikiri ni mapema sana Betha. Unajua tunazungumza sisi huyu Juma, sisi ni Watanzania wote. Huyu Juma kwao Tabora hapo, wewe kwenu Dodoma, mi kwetu hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Unaveta Tabora kavi unaidogosha.
Hata Dodoma umeidogosha.
Sasa tuiteje?
Toronto.
Hayo, lakini haiondoi hiyo ni Tabora.
Dodoma pia ungesema makao makuu ya nchi.
Na wewe kwenu Ihumwa au Nkuhungu.
Ehe.
Sio mimi kwetu mjini hapa Betha.
Sawa sawa.
Kuna mazingira mengi sana ya kuwa mbali na nyumbani kwenu Betha. Mwalimu Bwana Roman, sio kitu rahisi hivyo ambavyo kama sisi tunaona. Inaanzia kwa mwalimu, inapendeza hata kwa mchezaji mwenyewe kutoa kitu bora uwanjani. Sisi sote ni mashahidi, tunakumbuka Yanga aliwahi kumsajili mtu mmoja aitwa Karinyo. Kwa maana performance hakuwa mchezaji mbaya, lakini alishindwa kutokana na mazingira ya hapa nyumbani.
Ndio.
Watu walipambana kuendelea kumbrush na ikasemwa chakula cha Karinyo kinatoka katika ubalozi wa Angola, anapelekewa yeye ya Victown. Unaweza ukaona kwa kuna vitu vingi, huyu hajatoka Buza, huyu katoka nje, kaja hapa hata miezi miwili yana Betha.
Sahihi.
Kwa hiyo mazingira ya nje ya uwanja ndio yanayokutengeneza wewe ndani ya uwanja yani ukawe na timu ya namna gani. Hauwezi ukawa nje uenjoy alafu ndani, kwa maana kwenda kufundisha Victown pale ama muda mwingine pale KMC Complex, yani watu wakawa na enjoy. Wewe ujiulize kwa nini mpaka leo Singida wako mjini hapa?
Sio na mechi.
Mazingira
Sio mechi. Sio mechi.
Ehe.
Kwani mechi si zinachezwa?
Ni kweli.
Singida kesho na mechi ya Mashujaa dhidi ya Mashujaa. Ni mechi ambayo kikanuni Singida wako nyumbani, lakini kwa nyumbani kikanuni tutakiwa ile mechi tuione Liti.
Singida.
Singida.
Sio mashana. Singida na Miguel Gamondi. Miguel Gamondi anakuambia msanii wake anampenda Jaiva na nyimbo anaipenda mtoto kautaka.
Jaiva.
Unaweza ukaelewa ni kitu gani ambacho mazingira.
Kwa ni mazingira.
Kwa mimi naamini tujipe muda kwa Roman. Muda ndo kitu pekee ambacho kituambia huyu ni mwalimu anastahili na Yanga ama huyu sio mwalimu ambaye astahili. Ni mapema sana Betha.
Sawa. Baada ya mambo kuwa mengi katika eneo la kati la Young Africans, tumeona performance nzuri kabisa ya Azizi Andambwile. Kuna muda anacheza kama beki, kuna muda anakaa kama kiungo, lakini Ally Kamwe aliulizwa, bwana, hapa Khalid Aucho mbona kama anahitajika? Sasa Ally Kamwe akaweka issue clear kwamba sisi kama Young Africans kwa sasa hatumuhitaji Khalid Aucho, tunamrespect, ni mchezaji ambaye ana kitu ambacho amekiacha ndani ya klabu ya Young Africans. Hata kama akiwa Singida, akicheza Singida, wewe unaona huyu Yanga. Kwa hiyo ni icon ambayo ameiacha ndani ya klabu ya Young Africans, lakini kama Young Africans kwa sasa haina uhitaji na mchezaji kama Khalid Aucho. Juma Shabani, Young Africans inamisi Khalid Aucho kwenye eneo la kiungo?
Unajua kila mwalimu na zana zake, si ndio? Amekuja Romain Folz ana falsafa tofauti na ambayo tuliiona kwa baadhi ya makocha kama Miguel Gamondi, Miloud Hamdi, si ndio? Professor Nabi.
Ndio.
Hizo kila mmoja alikuja na identity yake tofauti, lakini falsafa ya Sead Ramovic, si ndio? Na falsafa ya Romain Folz ni kama vile hazipishani sana kwa asilimia kubwa. Sema tu kinachokosekana kwa upande wa Romain Folz, sometime pia balance ya timu inakuwa inafanyaje, inakosekana kwenye upande wa kikosi chake. Lakini kwa kuniambia kwamba Khalid Aucho, nadhani hata msimu uliopita ukiwauliza baadhi ya mashabiki 10 wa klabu ya Yanga kwa namna ambavyo walikuwa wanamuona Khalid Aucho, wengi wao walikuwa wanatamani kuona kwamba viongozi wanaumiza kichwa nani ambaye anaweza akaja akawa replacement ya nani, ya Khalid Aucho. Kwanza alikuwa afiki maeneo mengi zaidi ya uwanjani, kwa maana kwamba ukiangalia umri ambao yuko nao, lakini pia ukiangalia kwa msimu uliopita tunamtizama ni Khalid Aucho ambaye alikuwa tayari ameshapata injury mara tatu, na ni riski sana kwa mchezaji ambaye kiongozi ambaye mnayemtegemea kwenye position maalum kuumia katika msimu mmoja zaidi ya mara tatu.
Ni kweli.
Lakini jambo jingine ambalo niliona kwa maana ya kwamba hata ile performance ambayo Khalid Aucho aliwapa Yanga msimu uliopita ilikuwa ni tofauti na misimu mitatu ambayo tuliona kwa nani, kwa upande wa Khalid Aucho. Lakini inawezekana yuko Singida na anaonekana na shine kutokana na mahitaji pia ya timu, lakini pressure pia ya timu.
Khalid Aucho.
Ukiangalia Singida hawana demand ya vitu vingi kama ilivyo kwa upande wa nani, kwa upande wa Yanga.
Kabisa.
Hivi ambavyo wanavyocheza Yanga leo ndo wangekuwa wanacheza Singida dhidi ya Miguel Gamondi na wanashinda mechi, wala usingekuwa unasikia hizi kelele. Lakini kwa sababu yes ni Yanga, watu wanakuja majukwaani, wanahitaji kuona burudani na wanaikosa kwa asilimia kubwa ambayo wao walivyokuwa wanatarajia, ndio maana unaona kelele zinakuwa ni nyingi zaidi.
Lakini Yanga Afrika. Na ongezea kitu.
Ndio.
Ndo Singida hao hao wanacheza mechi, kiingilio hakuna.
Yes.
Chama tunamuona bure bila kiingilio.
Sasa yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna dhambi ya kwenye mpira kama inayofanywa na Singida. Una kocha kama Miguel Gamondi, sawa, ambaye msimu wake wa kwanza anakuja kwenye ligi ya Tanzania, ameshinda mataji mawili.
Ndio.
Kwa maana taji la kwanza ngawa lilikosa kule Tanga baada ya kutolewa kwenye mikwaju ya penalty dhidi ya Simba, si ndio?
Mawili. Ukweli.
Lakini huyo ameshinda ligi kuu, ameshinda pia NBC.
NBC.
Lakini pia wakati anaondoka Nabi kaiacha timu ilikuwa imeingia kwenye upande wa fainali ya kombe la shirikisho. Watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi. Gamondi Yanga ataipeleka wapi kwenye michuano ya klabu bingwa? Tumeona Yanga imeingia hadi hatua robo fainali chini ya kocha nani?
Miguel.
Miguel Gamondi. Sawa. Una Chama ambaye kacheza robo fainali ya CAF Champions League zaidi ya misimu miwili mpaka mitatu.
Na Simba pia alicheza kimataifa.
Na ukienda ukitafuta wafungaji bora wa muda wote wa mashindano ya klabu bingwa,
Yes. Chama namba 2.
Club bingwa.
Yes.
Chama ni miongoni mwao.
Ni namba 2. Tena hiyo namba 2 kirekodi, sawa?
Ndio.
Kwa wachezaji ambao wako active, yeye ni namba 1 kwa sasa. Kwa wachezaji ambao wamefunga magoli mengi kwenye michuano ya CAF
Ndio.
Yuko Chamazi pale,
Champions League. Yuko hapo Chamazi, watu wanaenda kumwangalia bure.
Bure bila tatizo.
Una Khalid Aucho ya Uganda pamoja na Singida
kapteni wa timu ya taifa Uganda.
Na Singida pia amepewa kitambaa.
Black Stars. Umeelewa? Lakini bado unaona watu wanaingia bure.
Kuna sawa.
Sasa
Kwa hiyo ndo upime.
Kwako sasa Mkenge, unadhani Khalid Aucho endapo akarejea Young Africans atakuwa na afya kwenye kikosi na mahitaji ya timu sasa hivi yalivyo?
Mimi nafikiri kitu kimoja, na nikipata time kama sio leo au ndani ya wiki nitaandika makala. Azizi Andabwile Mwambalaswa anatupunguzia kelele za urejeo wa Aucho ndani ya Yanga, kwa sababu ni kama vile bwa mdogo amekuja kuchana mkeka.
Wa Aucho.
Mkeka ambao Yanga walikuwa nao na watu wengi hadi nikiwemo na mimi. Baada ya Aucho kuondoka, ni kutarajia bwana Musa Balakonte ndiyo anakuja kuwa replacement sahihi katika eneo hilo la Aucho, lakini kilichotokea ni kitu tofauti kabisa. Ndio inasema kuchana mkeka. Bwa mdogo amechukua nafasi katika mastaajabu ya wengi, asema ndo Azizi, lakini ndo anaenda kwa sababu na kinachomsaidia kingine, ukitazama kwenye lineup ya Yanga sasa hivi, miongoni mwa wachezaji ambao wamepata dakika nyingi ambao walikuwa sehemu ya timu msimu uliopita, lakini msimu huu wanapata nafasi tofauti na msimu uliopita, ni huyu Azizi na Bakari Mwamnyeto.
Sawa sawa.
Unajua kwa nini? Siku ya kwanza katika mazoezi ya Romain Folz, hao wachezaji alikuwa nao, kwa sababu yani alikuwa nao siku ya kwanza kuwasili ndani ya Yanga, kuanza nao mazoezi katika kiwanja cha mazoezi, alikuwa na miongoni mwa watu waliokuwa nao ni pamoja na nani Andabwile, alikuwa na Mwamnyeto, kwa sababu Betha mwalimu hajawahi kukata wiki tatu na timu yake yote akifanya maandalizi, kwa sababu kuna siku atakuwepo na hawa kina Diki, kina Shabalala, Kina Baka wako timu ya taifa.
Pre-season.
Kuna siku atakaa na kina Msheli, Diala ameenda Mali. Kuna siku atakaa na huyu, ila kuwapata watu wote ni vigumu, lakini kwa Andabwile na nani Mwamnyeto
Inakuwa ni vigumu sana. Abdul Mkenge,
Muda wote.
muda wote na
muda wote yuko nao. Kwa mimi binafsi sishangai nikiona wanaingia kwenye lineup ya Yanga.